Kongamano hili limekuja wakati wake kabisa, kwa sababu kama tulivyoeleza, tunaelekea sasa kwenye kushiriki katika kuwania nafasi za uongozi, na hasa uongozi wa uwakilishi, uongozi wa kuchaguliwa, na ni matumaini yetu kabisa kwamba watu wenye ulemavu ambao serikali hii ya awamu ya tano imewapa kipaumbele, basi watapata nafasi pia za uongozi, na tutashirikiana katika mabaraza ya madiwani katika halmashauri, miji, majiji, nchi nzima, katika bunge letu, katika baraza la mawaziri na mahali pengine popote pale ambapo maamuzi yanayohusu watu wetu yanafanyika. Ndugu washiriki, nishukuru sana taasisi ya Ikupa Trust Fund kwa kuitisha kongamano la kitaifa hili la siku mbili kuhusiana na uongozi, demokrasia na uwezeshaji kiuchumi kwa watu wenye ulemavu, na hasa kwa kuchagua mada hizo tatu, mada muhimu sana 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 sana. Tulipopitisha ile sheria ya katika mapato ya ndani ya halmashauri zetu, 2% itengwe maalum kabisa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Ninashukuru kwamba baadhi ya halmashauri jambo hili limefanyika vizuri na watu wenye ulemavu wamepata mikopo hiyo. Lakini katika nafasi yangu kama spika pia nilijifunza kwamba baadhi ya halmashauri zilikuwa zikilalamika sana, na hasa halmashauri za mijini na majiji, kwa sababu 2% ya hii ni fedha nyingi kidogo, na hasa wale ambao wanakusanya mabilioni. Wao walikuwa wanalalamika kwamba fedha hizi zimetengwa, wakopaji hawapo, hawaonekani, hawajitokezi. Kwa hiyo kwa kweli walikuwa wamekuja na hoja ya kusema, mheshimiwa, ikiwezekana hebu bunge lifanye kinachowezekana tupunguze kutoka 2% iwe 1. Hili jambo lipo, ni kweli kabisa. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii kuwaomba sana wadau wa 2% hii, hebu tutumie hii fursa na tuitumie vizuri. Tuende tukope zile fedha, tuzitumie vizuri, turudishe kusudi na wengine waweze kukopa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.